Oya, we zombie.
Haujui?
Mbona kama unafurahi sana Mchome baada ya kusikia Robertinho kaondoka? Kitu gani kinakufurahisha baada ya kusikia Robertinho kaondoka?
Kwa sababu jua Robertinho alikuwa ni miongoni mwa watu waliosababisha mimi nionekane ni muasi. Yaani kitendo cha Robertinho kuondoka kwanza nimesikia faraja sana kwa sababu kipindi nasema kocha ni mbovu, kocha ni mbovu, watu waliona mimi ni muasi na ninatumiwa na watu kuichafua brand. Lakini niwaambie tu nitoe shaka. Lile ni tatizo namba moja wamelitatua. Pale Simba tatizo namba moja alikuwa ni kocha, tatizo lingine ni uongozi. Unajua viongozi wetu sio watu wa mpira. Wale ni wafanya biashara na wengine wanasiasa, sio watu wa mpira. Watafute watu wa mpira wasimame pale ili timu iendeshwe na watu wanaojua mpira. Sikufichi. Simba pale tatizo la tatu ni usajili. Wachezaji wetu ni maveterani, wachezaji umri umeenda, wachezaji wamezeeka. Yaani ukiangalia aggregate ya umri wa wachezaji wa Simba wanaoanza first 11 ni zaidi ya miaka 30. Yaani ukichukua umri wa wote ukajumlisha ukagawanya, yaani unaweza kupata umri wa miaka 30. Kwa ina maana Simba ina kikosi cha wazee. Yaani mimi naona hata waliofukuzwa ambao kocha wa viungo anamuonea tu. Yaani sasa uniambie,
Kwa hata Robertinho pia wamemwonea.
Robertinho amejitahidi kufanya kwa ubora wake, lakini tatizo wachezaji umri umeenda. Wale wachezaji wa Simba ni wazee watupu wale.
Kwa hiyo Mchome anajaribu kuelewa kwamba Simba wametibu tatizo moja, bado matatizo mawili, ina maana bado shida itaendelea vile vile.
Shida ya Simba iko pale pale. Yaani kwa wachezaji wetu hata aje kocha kutoka mbinguni, hata aje malaika, wale wachezaji bado timu ita struggle. Kwa sababu gani? Wachezaji wamechoka, wachezaji ni wazee, wachezaji wapo slow sana. Yaani nakumbuka hadi ule useme wa wahenga wanaosema kwamba huwezi ukamfundisha mbwa mzee mawindo mapya. Wale wachezaji wetu tunawapenda, wametusaidia sana, wamefanya makubwa, lakini zama zao zimepita. Huu ni wakati sasa wa kuachana nao na kufikiria vitu vingine.
Kwa hiyo hata aje Sven van der Broek, aje Mgunda, wachezaji wale Simba bado vipigo vitaendelea.
Yaani acha Mgunda, si Seveve Bloko, si nani, hata aje malaika kuwafundisha wale wachezaji, bado kipigo kiko pale pale. Kwa sababu gani? Mpira wa sasa hivi umebadilika, wachezaji wanakimbia sana, na wale wachezaji wetu hawana uwezo wa kupanda na kushuka. Yaani mmoja akipanda harudi. Timu inakatika sana, inakata upepo. Wewe angalia, ina uwezo wa kuzuia tu dakika 45. Kuanzia kipindi cha pili wakipelekewa moto wanafungwa. Kwa kiukweli Simba bado tatizo lipo, wapigaji ni wengi, viongozi hawajui mpira, wanajua tu kutamba mitandaoni. Yaani pale mimi naona anaifanya kazi yake vizuri katika watu waliokliki Simba ni msemaji. Yaani msemaji anafanya kazi ambayo hata shetani haiwezi.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally anafanya kazi ambayo hata shetani inamshinda. Kazi ngumu sana alionayo yule jamaa ya kuwasifia wale wachezaji.
Kazi gani?
Ana kazi ngumu sana. Yaani Ahmed Ally jamaa yuko professional sana. Yaani ukimsikia anavyoisifia Simba utasema anaisifia Manchester City au Arsenal kwa anavyoipamba. Lakini ukiangalia uhalisia haupo hivyo. Simba wachezaji wameshachoka wale, wale ni wazee. Ifikie moment wameachana na kocha sawa. Ifikie moment waanze kutafuta wachezaji vijana. Hizi pesa za wawekezaji na anazotoa tajiri waanze kuzitumia ipasavyo katika uwekezaji wa soka la vijana. Watafute vijana wenye kukimbia, wenye uwezo, wawasajili waje pale Simba wasaidie timu.
Kwa hiyo kumfukuza Robertinho kama vile wametwanga maji kwenye kinu, ina maana bado kuna shida bado ipo kubwa kwenye uongozi.
Yaani ukiangalia tatizo la Simba sawa, kocha naye alikuwa hajui. Kocha pia Robertinho alikuwa na uwezo mdogo. Kwa hiyo amejitahidi kwenye hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili viongozi hawajui mpira. Wale viongozi sio watu wa mpira. Unajua kiongozi wa mpira
Kwa hiyo viongozi nao pia waondoke.
unajua wamemleta labda Cesar Manzoki kwenye mkutano. Ni watu wanaomba kura pale. Wamepata walichokihitaji, Cesar Manzoki kwa hayupo. Kwa hiyo ina maana wale jamaa wanakuwa kama wanatudanganya danganya yani. Kwa wale jamaa sio watu wa mpira, wale wana mambo yao na wanafanikisha mipango yao pale Simba, maisha yanaenda. Ila mimi sikufichi, ili Simba tutoboe. Ili Simba tutoboe, kwanza wameanza na kocha sawa, pili waje wapige thank you kile kikosi cha kwanza chote. Wakipige chochote, hamna cha Chemaloni, Inonga la nani, wote wapuuzi tu wala hawajui mpira. Hakuna cha Chemaloni wala Inonga wala nani. Chote wapige thank you.
Wachezaji wote wa Simba wafukuzwe.
Wale pale wote thank you. Tunaanza. Kapombe mzee, Mohamed Hussein mzee, Chemaloni ndo anajitahidi, Inonga sifa. Haya, ukija pale kati Ngoma umri umeenda, Mzamiru umri umeenda, Yaani sioni wapi pako pa afadhali. Wote watu wa Chama, Saido wote umri umeenda, kina Boko wale. Kwa mimi nadhani ni wakati sahihi wa yaani pale kikosi kizima wakipige chini, watafute wachezaji wengine wapya, waanze moja.
Kwenye issue ya kutafuta wachezaji tunaona Yanga wamefanikiwa zaidi, na sio Yanga, Engineer Hersi kafanikiwa zaidi, anakwenda mwenyewe front kuchukua mchezaji anamleta. Hichi kitu unakiona Simba kikija kutokea kweli kwa viongozi wenu?
Simba tatizo madalali. Yaani Simba madalali ni wengi, kila mmoja ikitokea fursa anataka apige. Ndio maana nasema wapigaji ni wengi. Engineer alishakaa, engineer ni mtu wa mpira. Aliangalia Yanga walikuwa wanafeli wapi. Kwanza alitambua matatizo ya Yanga yalikuwa ni yapi. Akagundua wapigaji ni wengi, wakabadilisha mfumo. Ushanielewa? Kwa hiyo cha kwanza Simba ili si tu perform, wabadilishe kwanza system. Unajua Simba kuna viongozi wengi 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 ambao mimi naona wengine hata hawana maana. Yaani sio kuna mwenyekiti, kuna kaibu mwenyekiti. Yaani ukiangalia viongozi wa Simba wakubwa wakubwa wako kibao, wale wote wapigwe chini, atafute kiongozi mmoja ambaye atakuwa kazi yake yeye ni kusajili tu. Yaani kama labda tajiri afanye hilo swala, aingie sokoni mwenyewe achukue wachezaji, kwa sababu hapa anawapa hela, naona kama wanajifaidisha tu wenyewe, so club. Mimi sioni kabisa faida yao.
Kwa hiyo Simba waige mfumo wa Yanga.
Simba ikiiga hata uendeshaji wa Yanga tunatoboa, kwa sababu unajua Yanga imetoka katika formation ile ya mwanzoni, imekuja katika formation mpya, wana rais, rais ndo anadominate kila kitu. Na kuanzia engineer alivyokuja Yanga mabadiliko tumeyaona, Yanga inafanya vizuri, Yanga inashinda, Yanga ina mafanikio, Yanga hamna njaa tena, kila kitu kiko katika standard. Kwa hiyo mimi nadhani cha kwanza viongozi wajitathmini wao wanakwama wapi. Na kama ikionekana shida wapigaji ni wengi, wapunguze tu uongozi, wabaki viongozi wachache ambao watakuwa na mapenzi na klabu na sio mapenzi na familia zao. Wawe na mapenzi na klabu, waipiganie klabu, klabu isonge mbele. Kwa sababu ukiangalia hata usajili tunaofanya, yaani wachezaji wazuri hawaji, wanakuja wale maveterani. Wachezaji wamezeeka, wachezaji washachoka, walishatumika zaidi ya misimu 7 8 walikotoka huko, ndio unamleta Simba. Kiukweli Simba tunauawa na viongozi.
Kwenye taarifa ya hivi jioni, baadhi ya wachezaji wa Simba wamehusishwa kuhujumu Simba kwenye magoli 5, ikiwemo Clatous Chota Chama pamoja na Enoch Inonga Baka. Kuna neno gani la kuongea?
Yaani kwa Yanga hii wataona kila mmoja kwa ujumla. Ile mechi ya juzi, naweza nikasema kwamba Simba tulizidiwa uwezo. Wachezaji wetu walizidiwa uwezo na wachezaji wa Yanga, kocha wetu alizidiwa mbinu na kocha wa Yanga. Yaani kitendo cha kwanza si kuwachunguza watu, si kuwapumzisha, si nini, ni kuwatafutia tu sababu ya kuwafukuza. Yaani unaona kama watafuta sababu za kuwafukuza, lakini wale wachezaji washajichokea zao. Kama wanamalizana nao, malizana nao kistaarabu. Yaani haimaanishi kwamba ukitaka kumuua paka umtafutie jina baya. Wale wachezaji ni maveterani, wamechoka, wawaache tu kistaarabu, wawape thank you, watafute wachezaji vijana. Yaani hichi kitendo cha kwanza kusema sisi Chama kaujumu kwenye kipi? Kwamba alikuwa acheze Chama, si ndio yule? Chama kabadilika nini? Chama hawezi kucheza ligi nyingine zaidi ya Tanzania. Na naamini timu ambayo anaweza kucheza Chama ni Simba peke yake nchini. Hawezi kucheza hata Majimaji ya Songea acheze.
Yanga Chama pale nani?
Sasa atamweka nani benchi? Yaani Chama pale haya anacheza namba 10, kuna Aziz Ki, kuna Pacome. Anacheza namba 8 pale. Yaani Chama akienda labda Yanga anapotea. Chama utawala wake uko Simba. Na utawala wa Chama wa Simba sio Chama huyu. Kabla hajauzwa kwenda Berkane, yule alikuwa Chama ambaye ana utawala. Alipoenda amerudi amefanya nini? Kwa hiyo mimi naamini ni wakati sahihi wa viongozi kutafuta wachezaji wengine vijana, sio wazee. Watafute vijana waje waisaidie timu. Wao wazee wanatuchosha tu kuwazungumza.